Moja hadi kwa neno tunaongelelea the power of the blood of Jesus.
Yes.
Hilo tunaloendelea nalo. Bwana asifiwe. Praise God. Tumesoma kwamba the blood of Jesus, it is his sacrifice. Hallelujah. Alijitoa mwenyewe ili mimi na wewe tupate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ilileta usamehe wa dhambi. Damu ya Yesu ilileta usamehe wa dhambi. Waefeso 1:7. Forgiveness of sins. Aliye na Biblia tusomee. Waefeso 1:7. Mko huku kweli? Okay.
Ephesians chapter 1 verse 7. The Bible says, He is so rich in kindness that he purchased our freedom through the blood of his Son, and our sins are forgiven.
Again.
The Bible says, He is so rich in kindness that he purchased our freedom through the blood of his Son, and our sins are forgiven.
Hallelujah. Bwana Yesu amejaa rehema na neema, alitununua. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa damu yake mimi na wewe tumesamehewa. Kama si damu ya Yesu, mchana wa leo hatungeitwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tumejaa dhambini, tungekuwa bado tunatembea katikati ya dhambi. Haleluya. Lakini Bwana Yesu alitukomboa kupitia kwa damu yake, akatuokoa na akatusamehea dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo siku ya leo ungekuwa pabaya, si ndio? Kila mtu kuna pale alipotoka. Lakini sasa Yesu alituokoa kupitia kwa damu yake, ndiposa tukasamehewa dhambi zetu. Haleluya. It brings complete forgiveness. Bwana asifiwe. Kitambo watu walikuwa dhambi zao zinafunikwa kupitia kwa damu za wanyama, lakini Yesu alipokuja mwenyewe atufuniki tena dhambi, lakini dhambi zetu zilisamehewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So mchana wa leo kila mtu amesamehewa. Kama ulimkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, hauna dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unapokosa ni kwenda tu mbele za Mungu na kutubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. You are made whole. Haleluya. The power of the blood of Jesus. The blood of Jesus brought cleansing from all sins. Bwana Yesu asifiwe. It purifies and makes us spiritually clean. Haleluya. Ilitutakasa. Mtu wetu wa ndani alisafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa nje pia anaendelea kusafishwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka roho yako iliokoka kabisa. Haleluya. Ulipookoka mind yako bado inaendelea kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mwili wako unaokoka kila siku. Bwana Yesu asifiwe. So ulipookoka roho yako iliokoka kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Ulipookoka roho yako iliokolewa kabisa kabisa. Lakini sasa akili na mwili zinaokoka kila siku. Sasa ni wewe ujiweke katika mizani kila siku na kuambia akili yangu, akili yangu okoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kupitia kwa damu dhambi zangu zote zilisafishwa. First John chapter 1 verse 7. Yohana wa kwanza 1:7. Nisaidie hiyo Biblia.
It says, First John chapter 1 verse 7, the Bible says, but if we are living in the light of God's presence, just as Christ is, then we have fellowship with each other, And the blood of Jesus, his Son, cleanses us from every sin.
Again, please.
The book of First John chapter 1 verse 7, the Bible says, "But if we are living in the light of God's presence, just as Christ is, then we have fellowship with each other. And the blood of Jesus, his Son, cleanses us from every sin."
Haleluya. Biblia inasema lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanawe inatutakasa dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe. So ukikaa katika mwangaza, katika mwanga ni kufanya nini? You be transparent with yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kuna unaweza danganya wengine lakini huwezi jidanganya. Bwana asifiwe. So unapoishi katika mwangaza, dhambi zako zinaoshwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamwambia Mungu, unamuongelesha Mungu na kumwambia Bwana Yesu nitakase, nimetenda 1 2 3, nitakase. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na damu yake Yesu Kristo mwanae inatutakasa dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe. So dhambi zetu zote zimetakaswa kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Redemption. Praise God. Freedom from bondage. Bwana asifiwe. We are set free from sin's power. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimewapea nguvu. Bwana asifiwe. Sasa kupitia kwa damu ya Yesu tumepewa nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikuta uko kwa dhambi continuously, kumbuka ya kwamba hauko transparent with yourself. Bwana Yesu asifiwe. So ujiweke katika mizani, ujue hapa ndipo ninapokosea, na ukijikuta hapo utatubu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma First Peter, Petero wa kwanza 1:18. Ninasoma na Kiswahili. Wapi? First Peter, sioni. First Peter 18 to 19. Kuna mtu amepata na Kiswahili? First Peter 1:18 to 19.
Inasema hivi: Kwa maana munafahamu kwamba mulikombolewa kutoka kwa mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa babu zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya dhamana ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnajua kwamba nyinyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mlipokea kutoka kwa wazee wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayeishi ako na madhabahu za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi kuna madhabahu yanakufuata. Haleluya. Sasa kama haujaokoka, hizo madhabahu bado zinakuandama. Hizo madhabahu ndizo huo huongea kinyume cha maisha yako, ama ukicompromise zinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia kwamba tulikombolewa kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikombolewa kutokana na hizo madhabahu za babu zetu. Haleluya. Kupitia kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukukombolewa kwa fedha wala dhahabu, lakini mbali kwa damu ya thamani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa damu yake msalabani Ili tuweze kukombolewa kutokana na vitu vyote visivyopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa damu ya Yesu tumekombolewa, wapendwa. Bwana asifiwe. Unapotembea utembee na ujasiri, hauna tena madhabahu za babu zenu, lakini unatembea na madhabahu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea utembee na ujasiri, wewe si wa kule kwa akina Kadenge na Katana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni Muyesu. Haleluya. Umekombolewa, wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa damu ya Yesu tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa damu ya Yesu tumewekwa made right with God. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa mbali na Mungu. Mwanadamu alipokosa alijipata ametolewa katika bustani Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Na aliishi maisha ya kuhangaika. Lakini Yesu alipokuja, alipokufa msalabani, damu yake ilituweka sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo mimi na wewe tuko sawa na Mungu. Unapoenda katika kiti cha rehema na kumwambia Bwana Yesu ni rehemu, anakurehemu. Unapomwambia Bwana Yesu nina shida, anaondoa shida. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia Bwana Yesu nimelemewa na mashida na matatizo, Bwana Yesu anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kupitia kwa damu. Warumi 5:9. Warumi 5:9 inasema, kwa kuwa sasa tumefanywa kuwa waadilifu kwa damu ya Kristo, ni dhahiri zaidi kwamba atatuokoa katika gharama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aligharamika ili kutuleta karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliteswa ili mimi na wewe tuokolewe, ili mimi na wewe tuwe karibu na Mungu. Siku ya leo si lazima uende kwa mchungaji umuelezee shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kimoja kimoja kwa Mungu, unamwambia Mungu ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninahitaji, Mungu wetu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ombeni lolote kwa jina la Yesu nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema omba mali, amesema ombeni lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una shida gani, haijalishi ni yapi unayopitia, Mungu anasema tuombe lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema omba lolote kwa jina lake nawe utapata. Bwana Yesu asifiwe. Ni lipi hilo linalokutatiza? Ni lipi hilo linakupa kiwewe kila siku, linakukosesha hadi amani? Bwana Yesu anasema mchana wa leo omba lolote kwa jina lake nawe utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unayopitia, haijalishi ni mambo ya aina gani, haijalishi wanadamu wamesema vipi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mchana wa leo anasema omba lolote kwa jina lake nawe utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kupitia kwa damu tumepata amani. Bwana Yesu asifiwe. Peace and reconciliation with God. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata amani. Mwanadamu alipokosa alienda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na kitu cha kumrejesha karibu na Mungu. Lakini Bwana Yesu alipokufa msalabani alirejesha uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alirejesha ule uhusiano uliokuwa na mwanadamu na Mungu. Wakolosai 1. Hizi vifungu zote tumesoma tu kwa huo muda. Wakolosai 1:20.
Wakolosai 1:20 inasema hivi: Na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, viwe ni vitu vilivyo duniani au vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani.
All right. Bible says through the Son, then God decided to bring the whole universe back to himself. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia Yesu Mungu akaleta dunia yote karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Kupitia damu ya Yesu Kristo, damu ya dhamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu walio kule nje ambao hawajaokoka hawaidhamini hii damu, lakini mimi na wewe tunapaswa kuidhamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama si kufa kwa Yesu siku ya leo tungekuwa ni sisi tunasulubishwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na tungekuwa tushaangamia kitambo, kwa sababu dhambi tunazozifanya hata hatustahili kuishi. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alijitoa ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ili mimi na wewe tupate amani na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. God made peace through his son's blood on the cross and so brought back to himself all things both on earth and in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia damu ya Yesu msalabani, Mungu alituletea ile amani. Bwana Yesu asifiwe. Tulipata amani. Bwana asifiwe. Na akaleta vitu vyote karibu na yeye. Praise God. Vitu vyote vilikuwa vimetawanyika mwanadamu alipokosa. Haleluya. Lakini sasa Yesu alipokufa msalabani zote zilirejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo pia wewe upate urejesho ya yote adui aliyoiba mchana wa leo. Bwana asifiwe. Upate urejesho kwa jina la Yesu. Restoration between God and humanity's relationship. Bwana asifiwe. Kama Yesu alirejesha hii amani iliyopotea, hata mchana wa leo anaweza arejesha kila chote cha maisha yako kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anarejesha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo akurejeshee amani. Mchana wa leo akurejeshee mali zilizoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akurejeshee furaha, upate furaha ya wokovu mchana wa leo katika jina la Yesu. Ehe, access to God's presence. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia damu ya Yesu tumepata kutembelea uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Kutembelea uweponi. Kama si kupitia kwa damu ya Yesu, siku ya leo hatungekuwa tunaimba uweponi mwako tukae milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia damu ya Yesu siku ya leo tunaimba uweponi mwa Bwana tukae milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwambia kila siku tunapoamka, Bwana uwepo wako utembee pamoja nasi. Sisi hatuwezi katika dunia hii iliyoharibika, lakini uwepo wako ukiwa pamoja nasi tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kupitia hivi, kupitia damu ya Yesu tunaweza approach God boldly. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza enda mbele za Mungu na ule ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda na ujasiri, unamuita Baba. Haleluya. Unapoenda mbele ya baba yako mzazi, hauendi na kuogopa ogopa. Bwana asifiwe. Sasa hivyo hivyo ndivyo kupitia kwa damu ya Yesu tumepata hii nguvu, tumepata huu ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumuongelesha kama baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe haujaokoka, heri umkubali Yesu na mapema ili uweze kumuita Baba mchana wa leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 10:19 inasema hivi: basi ndugu, kwa damu ya Yesu tunapewa moyo thabiti wa kuingia mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu tunapewa moyo thabiti wa kuingia mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajaokoka hawawezi kukisogelea kiti cha rehema kwa sababu hawakielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe tumeokoka. Damu ya Yesu imetuletea ujasiri wa kwenda mbele za Mungu mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mtakatifu, hivyo basi anapoishi ni patakatifu. Haleluya. So damu ya Yesu imetuletea hii nguvu, imetuletea huu moyo wa kuingia mahali pake patakatifu na moyo wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Yesu imetuletea victory over evil. Bwana asifiwe. Imetuletea victory nini Kiswahili? Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Imetuletea ushindi. Mimi na wewe tungekuwa bado tunapigana na dhambi, tungekuwa tunapigana na adui kule nje, Na hatungekuwa tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia damu ya Yesu tumepata ushindi. Mchana wa leo mimi Mercy ninasimama na ujasiri, ninasema ya kwamba mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotembea ninatembea kama mshindi, sitembei kama mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ninapitia yapi, ninajua ya kwamba nitashinda. Bwana Yesu anasema mimi niliushinda ulimwengu nanyi mkaushinde. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulimwenguni mmejaa dhiki, Bwana Yesu alijua ya kwamba tutaushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia damu yake mchana wa leo tumeshinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshinda hata ulimwengu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mshindi, shangilia Bwana Yesu mchana wa leo. Tunasoma Ufunuo wa Yohana 12, hata tulikuwa tumeisoma asubuhi, 11. Funguo tusomee.
Inasema hivi Ufunuo Yohana ni sura ya 12 mstari wa 11.
Yeah.
Inasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema, Biblia yangu niliyo nayo inasema wameshinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ni Kristo Yesu. Haleluya. Kupitia kwa damu ya Yesu tumeshinda dhambi. Bwana asifiwe. Kupitia kwa damu ya Yesu tumeshinda hata shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nguvu kuliko shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nguvu kuliko shetani. Shetani yeye ana makao, anahangaika huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akushindi kitu. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza 4:4 inasema ya kwamba enyi watoto wadogo, jueni ya kwamba aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Aliye katika ulimwengu huu ni shetani. Alirushwa duniani baada ya kutaka kumoverthrow Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Biblia inatuambia kwamba sisi tuna nguvu kumshinda yeye na uimbaji ule wote. Wewe una nguvu kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una nguvu kumshinda shetani kwa sababu damu ya Yesu inanena mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotendewa mema, si ushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishashuhudia hivyo basi utakuwa umekamilisha ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Through the blood we have been set apart. Bwana Yesu asifiwe. We have been set apart. We have been made holy. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumefanyika watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukupendeza wapendwa. Ungeniona ama ningekuona wakati ambao haujaokoka, haungefaa machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi singefaa machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa damu ya Yesu mchana wa leo tunafaa. Haleluya. Tunafaa kwa sababu Yesu alitoa damu yake msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa damu yake msalabani ili mimi na wewe tufae machoni pake na machoni pa watu. Bwana asifiwe. Muda wangu unayoyoma. Waibrania 13:12 inasema, ndivyo maana Yesu pia kusudi apate kutakasa watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa na kufa nje ya mji. Msimind Kiswahili changu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndiyo maana Yesu pia kusudi apate kuwatakasa watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliteswa na kufa ili kusudi tutakaswe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipitia mateso, alipitia aibu ili mimi na wewe tupate kutakaswa na tuweze kufanywa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia damu ya Yesu tumefanywa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Cleanse conscience. Conscience. Bwana Yesu asifiwe. Removes guilty and inner contamination. Hebrews 9:14. Naenda mbio, muda wangu umeisha. 9:14. Kuna mtu amepata? Ama nisome?
Hivi Wahibrania sura ya 9 14 inasema hivi: kwa sababu kwa dhabihu moja amewafanya kuwa wakamilifu milele wale wote wanaotakaswa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Removes guilty and inner condemnation. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna ile baada ya kutenda dhambi unajisikia uko guilt. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza, mimi kweli ninafaa? Hivyo inamaanisha umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unapotenda dhambi na ujisikie ndani yako kuna kitu, yani unasikia kama nimefanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Ama mbona nimefanya? Jua umeokoka. Haleluya. Lakini kama hautasikia hii ndani yako, ujue ya kwamba wewe uliacha njia kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi unapaswa Roho Mtakatifu akushuhudie ndani yako ya kwamba hii ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu aliondoa hiyo, aliondoa guilt ambayo tulikuwa nayo kitambo, ambayo tulikuwa tunajisikia baada ya mwanadamu kukosa. Haleluya. Sasa Yesu aliondoa hii ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na akatakasa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. So akili zetu zimetakaswa kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And all of these conclude that the blood of Jesus is not symbolic. It represents forgiveness, transformation, freedom, restored relationship with God. Mungu awabariki sana.